Januari 10 mwaka 2023, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuwa bei ya vyakula nchini itashuka kuanzia mwezi Machi hadi Aprili mwaka huu kutokana na wingi wa vyakula na wakulima watakuwa tayari wameshakwisha kuanza mavuno. Bashe amezungumza hayo wakati akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari kuhusu mkakati wa wizara hiyo unaolenga kutekeleza ushiriki wa vijana katika kilimo biashara, programu inayotarajiwa kuongeza ajira ya vijana zaidi ya 3,000 na kuongeza ukuaji wa sekta ya kilimo hadi kufikia asilimia 10 ifikapo mwaka 2023, yaani Ajenda 1030.
Kwanza, mfumuko wa bei, na mimi nataka niseme hii na niwe well captured. Serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, au Mheshimiwa Rais ka take over the office akikabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, impact ya COVID. Watu wanauliza COVID inatusaidia, imetuathiri vipi sisi? Ni kuchoka kufikiri tu. COVID imetuathiri kwenye supply chain, both on export na both on import. Sisi ni net importer wa input za kilimo kwa maana ya fertilizer. Tuna import 100% as a country. Kwa hiyo rais kachukua nchi kakumbana na impact ya COVID. Lakini rais kachukua nchi kakumbana na problem ya price ya fuel duniani imepanda. Rais kaingia nchi, kachukua nchi kakumbana na challenge ya aftermath ya vita ya Ukraine na Russia. Kwa sababu phosphate producer mmojawapo mkubwa duniani ni Russia, na phosphate is one of the important component kwenye mbolea. Lakini haya mambo matatu yamepelekea increase ya logistic prices. Bei za kusafirisha bidhaa na meli zilipanda zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo cha kwanza tumeimport mfumuko wa bei kutoka nje, kwa sababu input zetu zote za agriculture kuanzia mechanization, matrekta, mbolea, viuatilifu, vyote hivi tunaviagiza kutoka nje. Kwa hiyo technically gharama zetu za uzalishaji zinafanyaje? Zinapanda. Lakini bei ya mafuta ilivyopanda, kilo moja ya mahindi kuisafirisha kutoka Rukwa ilipanda kutoka shilingi 70 mpaka shilingi 200. Kilo hii. Yaani nilikuwa nikisafirisha mahindi kilo moja kuyatoa Rukwa kwa wastani wa shilingi 70 80 kuyafikisha Dar es Salaam, sasa nayasafirisha kwa wastani wa shilingi 200 mpaka 220 mpaka 250. Kwa hiyo transportation cost ina add into cost of business. Sasa serikali ikafanya nini? Serikali imeamua kusubsidize mafuta ili angalau bei ya mafuta ifanyeje? Ishuke, kupunguza gharama za nini? Za usafiri. Serikali imeamua kusubsidize mbolea ili gharama ya mbolea ifanyeje? Ishuke, kupunguza gharama za uzalishaji. Lakini jambo la nne ambalo Rais Samia kakutana nalo ni environmental crisis, mabadiliko ya tabia nchi. Tuna misimu miwili ya hali ya mvua kuwa sio nzuri. Wakati sisi sembe ni shilingi 2000, jirani yetu sembe ni 5000. Jirani yetu sembe ni ngapi? 5000. Na mkitazama bei ya chakula sisi ndani ya nchi imepanda kuanzia mwezi wa ngapi? Januari bei ilikuwa ni? Hapana. Februari sisi tumeanza kuhit na kufeel the impact kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Tutaenda na hii hali kwa projection zetu Wizara ya Kilimo mpaka mwezi wa 3, wa 4. Then tunaamini bei ya chakula itafanyaje?
Itaanguka kwa sababu production season itakuwa imefanyaje? Imekuja. Sasa tunaposema kwamba we need a strategy, yes, as a country we have a strategy ya kureduce, kwa sababu tunapozungumzia food security ina component zifuatazo. Usalama wa chakula. Nchi ina njaa? Jibu ni hapana. Tunaposema njaa, maana yake hakuna chakula masokoni. Sisi kama nchi hatuna tatizo la njaa. Food security ina swala la availability. Hii ni component ya kwanza. Mtaalamu wa food security yuko pale. Component ya pili ni swala la affordability. Sawa jamani? Component ya tatu ni swala la nutrition. Ya? Nini? Yes, nutrition kwanza. Si ndio? Halafu utilization. Sasa hivi tunakabiliwa na nini? Is the problem of availability there? The answer is no. Chakula kipo. What is the issue? Ni issue ya affordability. Sasa serikali inachukua hatua gani kwenye affordability? Tunafungulia Food Reserve Agency. Tunafungulia Food Reserve Agency, tunapeleka chakula kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Wakati mahindi yamefika 1200, sisi tunapeleka tunauza shilingi 700. Ili wananchi wanunue mahindi wenyewe, waende wakasage wapate nini? Chakula. Ndio role ya National Food Reserve Agency. Role ya National Food Reserve Agency is to stabilize both sides. Kumstabilize mlaji na kumstabilize mkulima. Yes, do we have a strategy? Yes. Our strategy is to increase yield per hectare. Ndio maana serikali inawekeza kwenye miundombinu ya umwagiliaji ili tuzalishe. Serikali imetoa ruzuku ya mbolea ili wakulima wazalishe sana. Kwa hiyo mimi nikilitazama kama waziri niliyoko kwenye driving seat, ninaona kwamba tuta feel the pinch ya bei ya chakula transition come March, April, May, bei ya chakula itakuwa imefanyaje? Imeshuka. Na ili tuweze kutatua bei ya chakula, sisi kama nchi we cannot allow unregulated importation of food into this country, kwa sababu we will kill our farmers. Kwa sababu secret behind ni mkulima sio anauza bei gani, anapata kipato cha shilingi ngapi akilima eka moja. Ndio maana mnaona hizi effort ambazo tunachukua. Na nataka niwaambieni, we are in a very good shape compared to other African countries kwenye swala la chakula sisi. It is true tuna changamoto ya bei. Tuna changamoto ya nini? Ya bei. Kwamba vyakula vimepanda at least 100%, 150% kuna baadhi ya maeneo. Is true. Lakini lazima tuangalie hiyo window ya price increase ni ya muda gani. Tuta experience kwa muda mfupi wa miezi minne mitano, kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne chakula kitashuka. And then as a country sasa tumewapa mandate NFRA, kwa sababu NFRA always ilikuwa ina aggregate mahindi, na mmeona kwamba bei ya unga imeenda mpaka 2000. Kama sio effort ya NFRA, mfano mwezi wa 3, wa 4 na wa 5 tulitoa zaidi ya tani 50,000 ya mahindi sokoni ikaingia kutoka kwenye ghala la chakula. Kwa hiyo mwaka kesho tutanunua sana na mpunga kama serikali sana, kwa sababu baada ya sembe the second largest consumed cereal ni rice kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunachukua hizo measures, na kuna some of the area kuna artificial increase of price. Mfano mimi nilikuwa Ilemba na maeneo ya kule, Mchele uko 1700, 2000, lakini mchele ule hauji huku, mchele ule unaenda Kongo. Eh? Rukwa, yes. Unaenda Kongo. The trading partner wa Rukwa anauza zaidi mchele Kongo kuliko kuuza Dar es Salaam. Sasa tunachukua hizi dynamics na kuziangalia, how can we turn around? Tukazifanya NFRA ikaununua mchele mwingi wa Rukwa ikauhifadhi mahali ambapo bei ya chakula Dar es Salaam imepanda, tunaweza kuingiza chakula.